Tukio ambapo afisa wa polisi anaenda kwa mkewe, anampiga risasi na yeye anajipiga risasi. Nakumbuka jana nikitoka kwenye studio, hizi taarifa ndio zilikuwa zimechipuka tu, na watu wamesema hakuna kitu ambacho kinahitajika kufanya kwenye kikosi. Ningependa tu maafisa wa polisi, manake kwa njia ya SMS si lazima mniambie wewe ni, but if you are a police officer, I would want you to share with us your frustrations. Na mtuambie ni kitu gani tunaweza ambia Mutyambai, ni kitu gani tunaweza ambia Waziri Matiang'i kifanywe kwenye kikosi, ni wapi? What are your frustrations? Tatizo liko wapi? Na si eti ni polisi, mauaji haya yamezidi kwenye jamii. Tatizo liko wapi? Afisa anatoka kwake anaenda, ujue kwamba walikuwa wamewachana na huyu mke, anaenda huko kumtembelea, wanamkaribisha kwa chakula cha jioni, lakini tofauti kidogo, jamaa anatoa bunduki anampiga risasi. Remember, huyu ni yule alikuwa mkewe, watoto wako, surely. Alafu yeye mwenyewe anajipiga risasi. This is a person ambaye alikuwa amefika mwisho akasema mbaya mbaya. Kuna taarifa mara alimpiga mkewe risasi 4, kuna taarifa zilikuwa 7. Meaning huyu ni mtu alikuwa na ghadhabu. Maafisa wetu wa polisi, are they frustrated that much? Tatizo liko wapi? Maafisa wa polisi, I would want to hear from you chini ya maji tu, mniambie how can we also as a society support you, tutawasupport namna gani? Manake Inspector Opondo aliimba akasema hawa polisi ni ndugu zetu. Polisi si adui yako. They are our daughters, our sons, our fathers, our brothers, our sisters. Something needs to be done.
GumzoMtaani.